Inasemekana kwa mujibu wa maandiko kwamba alikuwa na wake wengi. Sasa mimi ninachojua ni kwamba kwenye wake wengi alikuwa atafuti tu wake wengi, lakini kuna kitu ambacho alikuwa anakitafuta. Lakini kile kitu ambacho alikuwa anakitafuta kilikuwa kipo kwa wake wengi. Ndio maana mwisho mwenyewe akasema hakuna jipya chini ya jua, mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Wanadamu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ya uhai na uzima tena kwa neema yake, kwa upendo wake mwingi alionao juu ya maisha yetu. Lakini bila kupoteza muda, ningependa niongee kitu kimoja kwamba ni vyema tujue kwamba wanadamu, mambo yote ambayo tunahangaika nayo hayana kile ambacho mioyo yetu inakihitaji. Yaani vitu vyote ambavyo tunahangaika navyo, tunapaparika navyo, maisha yote ambayo tunaishi mara nyingi hayana majibu ama hayana kile ambacho tunachokihitaji. Kwa sababu ni kwamba yote katika yote ni kwamba pale Edeni mwanadamu alipoteza nafasi ya Mungu kwenye maisha yake, na alipopoteza nafasi ya Mungu ndani yake kukatokea upungufu fulani ambao alianza kufanya mambo, kugusagusa mambo ya hapa na pale ambayo kwa moja kwa moja hayakuleta jibu ama hayakuleta kile ambacho kilikuwa kinahitajika. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu alipoteza Mungu pale Edeni. Hakupoteza fedha, hakupoteza mali, hakupoteza kuoa, kuolewa, hakupoteza maisha ya nasa ambayo wanadamu wanaweza akawa wanaishi ama mambo ambayo wanayafanya. Ni vyema tujue kwamba kwenye maisha yetu ambayo tunaishi, ambayo Mungu ametujalia kuishi duniani kwayo, tunahitaji kitu kimoja, tunahitaji Mungu sana kama kiongozi ambaye atatuongoza kwenye njia tupasayo kuiendea, ambayo katika hiyo njia hakuna majuto yote ambayo tutakuwa tumesha yapata. Mimi ni mojawapo ya kijana ambaye nakuwa nasikitika sana napokuwa naona vijana wenzangu ama walio chini yangu kidogo, unaona wanaondoka mapema, ama hata kama juu yangu kidogo, sababu mimi mwenyewe sio mtu mzima kivile, nakuwa sijisikii vizuri. Sasa bila kupoteza muda, ngoja nikasome kitabu cha Mhubiri, kwamba kwenye kitabu cha Mhubiri ule mstari, ule mlango wa kwanza, na nianzie nadhani mstari wa 7. Anasema mito yote huingia baharini, walakini bahari haijai. Huko iendako mito ndiko irudiko tena. Anasema mito huingia baharini. Yaani kuna kitu ambacho mwanadamu anakuwa anaona anakihitaji. Anaona nikiwa na kile, nikisha kipata kile, ni kama suluhisho la kudumu nitakuwa nimelipata kwenye maisha yangu. Ni kama nikipata fedha ama uwezo wa kifedha fulani, ni kama nitapata suluhisho fulani kwenye maisha yangu. Ni kama nikipata mpenzi mpya, bebi mpya, ni kama nitapata suluhisho, yani nitapata kuna faraja fulani ambao mtu anakuwa anaiona mpaka anafanya vile. Kama nitatafuta mpenzi mpya, ni kama kuna faraja fulani ambayo nitakuwa nayo, ama kuna faraja fulani ambayo nitaipata kwa mpenzi. Lakini kusema kweli, hakuna mwanadamu yoyote aliyebeba furaha yako. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye aliyebeba hatima ya maisha yako. Aliyebeba hatima ya maisha yako ni Mungu peke yake, ambaye yeye ndiye aliyekuumba, ambaye pia pamoja nayo hakuona haya kumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo ili afe kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe, ili mimi na wewe tupone, tutoke kwenye namna zote za maangamizo. Ngoja niendelee ule mstari wa 8, anasema kwamba mambo yote yamejaa uchovu usioneneka, jicho halishibi kuona, wala sikio halikinai kusikia. Anasema mambo yote yamejaa uchovu usioneneka, jicho halikinai. Anasema mambo yote yamejaa uchovu usioneneka. Anasema jicho halikinai. Yaani kama ni watu, mimi ninachojua ni kwamba mtu anavyokuwa anaingia mtandaoni, iwe ni Facebook, TikTok, iwe ni hata kama ni YouTube, mimi ninachojua ni kwamba mtu kuingia mtandaoni kule kuna kitu anachokitafuta. Yaani mtu hauingii mtandaoni kwa sababu unataka umeukumbuka sana mtandao.
Ila kuna kitu ndani kabisa, asili kabisa ndani yako kabisa, kwenye moyo wako kuna kitu ambacho unakitafuta, kuna faraja ambayo unakuwa unatafuta, kuna jambo ambalo unakuwa unalitafuta, ambalo unaona ni kama kwenye simu humu kuna jambo jipya ambalo nitalipata. Niendelee pale mstari wa 9, anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Anasema wala jambo jipya hakuna. Je, anasema je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake? Tazama, ni jambo jipya limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi. Anasema hakuna kumbukumbu, na anaeleza maelezo mbalimbali hapa kwamba huyu ni mhubiri, ni Sulemani ambaye tunasoma maandiko kwamba ni mtu ambaye alikuwa tajiri, alijaliwa hekima ya Mungu ilikuwa juu ya maisha yake, na alitafuta chochote, kufanya chochote ambacho alijua ni kama kina burudani ndani yake. Na pia pamoja nayo alikuwa ni mtu ambaye inajulikana, inasemekana kwa mujibu wa maandiko kwamba alikuwa na wake wengi. Sasa mimi ninachojua ni kwamba kwenye wake wengi alikuwa atafuti tu wake wengi, lakini kuna kitu ambacho alikuwa anakitafuta. Lakini kile kitu ambacho alikuwa anakitafuta kilikuwa kipo kwa wake wengi. Ndio maana mwisho mwenyewe akasema hakuna jipya chini ya jua, mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Wanadamu, napenda tuambiane kwamba ni vema tujue tu kwamba tumepewa kuishi kwa ajili ya Mungu, na tujue, ni vema tujue kwamba kwenye maisha yetu tunamhitaji Mungu sana kuliko chochote ambacho tunaona tunakihitaji. Kwenye fedha ambayo tunazitafuta, tunajua ni kwamba hatutafuti fedha kwa sababu tuna kwamba zimepunguka sana. Kwa sababu mtu napo anaweza akawa na fedha lakini bado akaendelea kuwa na mahangaiko, napo yanaweza akawa yapo kila siku. Nisome kitabu cha mwisho ambacho kwenye kitabu cha Mhubiri ile 5 kama mstari wa 18 hivi, 5 mstari wa 18, kitabu cha Mhubiri 5:18, ile 5:18 anasema kwamba 5:18 anasema, tazama mimi niliyaona kuwa ndiyo mema ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote aliyoifanya chini ya jua siku zote za maisha siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hili ndio fungu lake. Anasema hakuna kinachopita zaidi ya kula na kunywa. Wanadamu ni vyema tujue kwamba katika vitu ambavyo tunavitafuta tunahangaika navyo, ikiwemo kwa wapenzi, kutafuta, yani kuoa, kuolewa. Sisemi kuwa na vitu, kuoa na kuolewa ni dhambi, ama kuwa na fedha ni dhambi, lakini kutafuta vitu kama hivyo kana kwamba vitakuwa na majibu ya moja kwa moja, basi nasema ni uongo na tunajipoteza muda. Ni vyema tujue chochote, yani hakuna furaha, kwanza hakuna mwanadamu yote ambaye anaweza akakupa faraja inayohitajika, na mwanadamu hakuna jambo lolote ambalo unaweza ukafanya ukamfanyia mwanadamu ambalo anaweza kuridhika kwalo, hakuna. Ni vyema tujue kwamba mambo yote tunayohangaika nayo ni bure, ni kujilisha upepo na takataka, hazina majibu. Angalia wote ambao walivyo nao vitu ambavyo unavihitaji, angalia nao ni watu ambao wana mapambano nao ya kwao mengine. Ni vyema tujue kwamba kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako, unamhitaji Mungu sana, unamhitaji Mungu sana, tunamhitaji Mungu sana, ambaye anaweza akatuongoza katika hali zozote, katika kufanya jambo lote jema, na mwisho wa siku tukapata matokeo bora. Ila katika fedha, katika mali hakuna majibu. Majibu yapo kwa Mungu, umeacha kwa Mungu. Amua kuokoka na kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu kuokoka ni mtu kuishi katika njia impasayo kuendea, impasayo kwenda, sio njia ya ujinga, lakini njia ambayo inaweza ikamfanya mtu popote ambapo atafikia basi atafikia, ataishia, awe na mwisho wa baraka. Kwenye zinaa hakuna faraja, hakuna kile kitu ambacho tunakihitaji ama tunakitaka. Kitu ambacho tunakitaka tunakihitaji anacho Mungu peke yake. Nashukuru kwa kunisikiliza, niwatakie wakati mwema, tuwe na wakati mwema. Wakati mwingine Mungu